Na hii katiba inaruhusu mwananchi aje barabara kuandamana kwa amani, asikilizwe na serikali. Na hii akija kwa barabara anapoteza maisha yake. Kuna mahali hii katiba inasema apoteze maisha yake, akiandamana apoteze maisha yake, na akiandamana bila silaha. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nataka kukuambia jambo moja. Sisi wale ambaye tumekufuata kutoka nyuma tangu huenda tukachoka na wewe saa hii, si kwa ubaya, kwa sababu yale umeanza kufanya. Ndio nakuambia hivi, ulikuwa mzuri ukiwa kijana, saa hii umekuwa mzee. Miaka yako ni miaka 80 ikielekea 90. Unajua mtu akifika miaka kama hiyo ni si lazima akuwe na challenges zake. Kwa hivyo weka mwananchi mbele. Ukikaa kusema ya kwamba ulipigania katiba na hii katiba inaendelea kudhulumiwa, hiyo sauti yako iwezi sikilizwa na itaenda kupatilishwa kusema ya kwamba huyu ni uongo. Lakini niliona Kenneth Matiba akisukuma Moi kwa multiparty. Oginga Odinga alikuwa mzee, nikaona alisukuma Moi mpaka Matiba akaumizwa. Kwa hivyo ndio maana nikachagua Kenneth Matiba na Charles Rupia, walifanya kazi mzuri kuleta multiparty. Lakini wewe Mheshimiwa Odinga, ni aibu sana kwa Wakenya, unapeleka handshake. Ungerekebisha hii katiba kwanza, ugombane, useme kwa nini watu wanapoteza maisha yao kwa sababu ya kuandamana, ili ionekane ya kwamba wewe Kenya ulikuwa unapigania kimedhulumiwa. Sasa ukiweka mkono tunasema hii Odinga, kila serikali unakaanga Kanani. Serikali ya Kibaki uliona uliingia Kanani ya Kibaki, lakini watu wako hawakuingia Kanani, nikiwa mmoja yao. Serikali ya Uhuru ulikuwa Kanani, Kanani ya Uhuru, na uliona watu wako hawakuingia Kanani.